Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Ndugu zangu wa Tanzania, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, nimezungumza mambo mengi kuhusu maono ya unabii ambayo Mungu amenipa kwenye nchi yangu. Nimeomba kumuona Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulingana na roho ya mauti ambayo nimeiona juu ya Bunge la Tanzania. Spika wa Bunge hajanijibu na nimetuma video zangu zote kwa WhatsApp yake, lakini vile vile nilivyoona imekuwa ni kimya, pia nikaomba kumuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya juzi, kumbuka leo tarehe 22 ya mwezi wa pili 2021. Siku zote mimi ni nabii nisiyepata heshima kwenye nchi yangu. Liko jambo kubwa na gumu ambalo Mungu amenionyesha. Tumemshuhudia Mheshimiwa Rais anazunguka, anazindua huku, anazindua huku, bila kujua kwamba anatoa usia kwa Watanzania na viongozi wengine. Kwa kuna jambo ambalo Mungu amenipatia. Na kama ningemuona Mheshimiwa Spika wa Bunge, ningeweza kumwambia haya ambayo Mungu ameniambia. Ni rahisi kuongea na rais, lakini imeshindikana. Na nimeomba pia sasa kuonana na Mheshimiwa Rais mwenyewe, nimemuomba. Ukiangalia pia nimeposti WhatsApp, Facebook na nimemtagi Instagram mpaka Twitter, ila mpaka leo sijapata majibu. Ndugu zangu wa Tanzania, mpaka lini hamtoniamini? Kuna jambo kubwa, kuna giza nene. Kama mnakumbuka pia unabii mwingi nimezungumza kwa habari ya miamba ya Tanzania kutikisika, miamba kuanguka. Nani ataniamini? Na kwa nini viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawanipi hata nafasi ya kunisikiliza? Kwa nini hawanipi hata nafasi ya kunisikiliza? Nadharauliwa, pamoja na unabii mbalimbali ambao nimetabiri kwenye nchi yetu ya Tanzania, nchi ya Zimbabwe, nchi ya Kongo na Kenya, lakini bado si nabii wa kuaminika. Mnataka Mungu amlete nani ili aseme na nyinyi? Na tarehe 24 ya mwezi wa pili 2021, yani kesho kutwa, nitaanza kupiga nyimbo za maombolezo pale stendi ya Mbezi. Ninapokuwa nahubiri Injili, nitaanza kupiga nyimbo za maombolezo kwa habari ya parapanda, kwa sababu kuna giza nene linakuja kwenye nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilipu zangu za kuomba kumuona spika wa bunge zimesambaa, Watanzania wameziona na mawaziri zimewafikia, wabunge mbalimbali wamezipata, spika wa bunge amezipata. Na klipu yangu ya kumuomba kumuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kumpa majibu ya maombi ya mifungo aliyotangaza wa siku tatu, nimeziposti Instagram, nikaitagi Ikulu, Ikulu ya Tanzania, Ikulu ya Zanzibar, nikawatagi msemaji wa Ikulu pamoja na msemaji wa serikali, nikawatagi na viongozi mbalimbali wa serikali wakiwepo mawaziri, lakini bado kiongozi hata mmoja hajaweza kuniambia nabii, mchungaji wa taifa, nabii, Niko mahali hapa, hebu njoo tukusikilize. Una lipi ambalo Mungu amesema na wewe? Wamenipuuzia. Sijui kinachotokea mwaka huu, na ni muda mfupi tu, sijui mwezi wa 3, sijui mwezi wa 4, lakini naona giza linatanda na Watanzania sitofahamu itayagubika macho yao, akili zao. Giza. Jambo hili Mungu amewaficha maaskofu wakubwa, amewaficha manabii wenye majina makubwa na mitume wenye watu wengi. Sikiliza, kama jinsi Mungu aishivyo, Ufunuo 10:11, amenipa mamlaka ya kutabiri juu ya wafalme, juu ya makabila na kwa watu mbalimbali. Laiti Mheshimiwa Rais, mtumishi wa Mungu, ukinipa nafasi ya kunisikiliza baba yangu, ukinipa nafasi ukasikiliza Mungu amenipa nini kwa habari ya taifa, kwa habari yako, kwa habari ya nchi unayoiongoza, nafasi hata dakika 2 tu zinatosha wewe kupokea ujumbe ambao Mungu amenipatia. Sijajua ni mbele yako au ni mbele ya nani, lakini ni parapanda ambayo italia. Parapanda, parapanda italia. Tarehe 24 ya mwezi wa pili 2021 nitaanza kupiga nyimbo za parapanda pale stendi, nyimbo za maombolezo, kwa sababu kuna jambo kubwa linakuja kwenye nchi yetu. Na siku zote nabii hakubariki kwenye nchi yake. Mungu awabariki. Lakini kama mngenichukulia, kama mnanichukulia mimi ni mpumbavu, basi mngenisikiliza kwenye upumbavu wangu. Kama mngenichukulia mimi ni mjinga, mngenisikiliza kwenye ujinga wangu. Kwa nini? Nimesema na Watanzania, nimeongea na mawaziri, nimewatumia klipu zangu, sijapata nafasi ya kumwona kiongozi yoyote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili unabii nilionao kwa habari ya taifa, kwa habari ya rais wetu na kwa habari ya Watanzania niwafikishie. Imeshindikana. Sina hatia mbele ya Watanzania, sina hatia mbele ya mioyo ya viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wala sina hatia ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shalom, shalom, Mungu abariki. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.